Watanzania bwana, nimejaribu kuweza kupita kwenye mitandao ya kijamii, lakini lawama zimekuwa ni kubwa sana. Tena baada ya hii taarifa ambayo ilikuwa ikisambaa kuhusiana na Paul Makonda, basi sasa watu wakawa wanazidi kuwahusisha hata makomando, eti kwamba kwa nini inashindikana Paul Makonda kuweza kupatikana na kuweza kujulikana kwamba yeye alipo, lakini pia shida ni nini, kwamba kama kuna uwezekano basi makomando waweze kutafuta njia ama mbinu mbadala ya kuhakikisha kabisa Paul Makonda anarejea katika zile front page za Watanzania. Lakini kiuhalisia ni kwamba makomando sasa wanahusikanaje hapo? Sema bwana, siwezi kulaumu sana au siwezi kulaumu pia maoni ya wananchi, kwa sababu ni ushauri wao, lakini pia ni mapenzi makubwa ambayo wako nayo kwa kiongozi, lakini pia RC kutokea katika jiji la Arusha. Lakini kiuhalisia ni kwamba katika zile protocol hata za kitaifa, yani kiongozi anapokuwa katika likizo au anapokuwa kimya, yani huwezi kusema kwamba makomando wao eti ndo wahusike ama ndo kitengo ambacho kinahusika na kuweza kuwatafuta viongozi. Yani kiuhalisia ni jambo ambalo haliendani, lakini pia halipo katika timetable ama halipo katika mfumo wa taifa letu la Tanzania. Hata kwa wale ambao walikuwa na unga hoja hii ya makomando kwamba eti ndio amtafute Paul Makonda, basi sio kwamba labda na wacrash au kwamba ninawakatalia hoja hiyo, lakini inabidi tuweze kukubaliana na uhalisia, kwa sababu kulikuwa na hiyo hoja ambayo ilikuwa ikisambaa sana kwenye magrupu ya WhatsApp, lakini pia hata katika mitandao tofauti tofauti ya Telegram na sehemu tofauti tofauti hata za Twitter. Lakini kiuhalisia nafikiri nitakuwa nimeweza kukujibu na kuweza kukuweka sawa, kama pia na wewe ni miongoni mwa wale watu ambao pia walikuwa wakisapoti hoja kama hiyo. Ila cha msingi tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboy Media, one love one heart. Sasa kuweza kusubscribe, like and comment.